Mashine wanatoboa, wanapata tundu, wanatoboa, wanapata tundu, mtu anaingia ndani anaiba. Yaani wezi wameamua kutembea na vifaa vya kutobolea kuingia ndani, na ukiacha funguo mlangoni, tundu linakuwa ni dogo, wanafungua mlango wako umelala, wanatoa vitu vikubwa, na ikiwezekana wanafunga, hapo wanarudisha funguo wako. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufikiri TV kubwa inchi 60 imepitaje? Haiwezi kupita kwenye tundu dogo, kwa sababu watu wana tabia wakifunga usiku wanaacha funguo kwenye mlango. Sasa lile nalo ni tatizo, akishaingia mtu pale inakuwa rahisi kufanya vitendo vya kifedhuli ambavyo si vya kimaadili. Kwa hiyo jeshi linazidi kupata kashfa, lakini huyu sio askari polisi, lakini uniform unaona zinafanana na askari, beret nyeusi, lakini amekamatwa. Na wananchi wametupa taarifa kwamba vitendo vya kimaadili vinavyofanywa na askari huyu tunafikiri si polisi, na taarifa ile baada ya kufuatiliwa ikakutwa ni kweli, huyu bwana ni bwana Hussein. Bangi, watu wanasafirisha sasa bangi, Bangi magunia wanafanya ni biashara sasa, haikubaliki, haikubaliki.
Rudi nyuma ile.
Bangi zinakuwa kwenye vifurushi sasa, Vifurushi hivi haikubaliki. Hii yote ni bangi, vifurushi vya bangi hivi vyote vifurushi vya bangi. Naona wallet. Kwa unaweza kuona kijana kama ana wallet hapa anatembea, lakini hii wallet hizi ni kete za bangi. Unaona? Hizi ni kete za bangi hizi zote, Lakini kijana naweka kwenye hapa kama pochi. Hatuwezi kuhalalisha mifumo hii, haikubaliki. Baadhi ya vifaa vimeibwa kwenye nyumba za watu, redio, sabufa, TV vimepatikana.
Tena
Hizi ni pikipiki kwenye hii operation ya kuanzia tarehe 1 mpaka 9. Hizi pikipiki ziliibwa.
Hiyo ndio makosa, yule anatembea.
Hizi pikipiki zimeibwa, zimepatikana, lakini ni msaada wa wananchi wema wanaochukia vitendo vya kihalifu wamewezesha kupatikana kwa pikipiki hizi.
Sasa kama anatembea umefanya repelling wao. Utembee uende.
Tunaziona zote ni mpya, pikipiki nzuri, uwezo wameziiba. Na pale Kariakoo yule kijana aliyepewa shilingi milioni 10 na kaka yake akazitumia kwa matumizi mengine, baadaye akatengeneza tukio la kufikirika kwamba gari pamoja na milioni 10 zimeibwa. Kwa hiyo ufuatiliaji umefanyika na ikabainika kwamba alikuwa amelificha maeneo mengine ya jijini Dar es Salaam, akaonyesha nalo limepatikana, tutamfikisha mahakamani. Kama yule mwingine aliyefika kituo cha polisi analia akasema ameporwa pesa na majambazi shilingi milioni 37, wakati sio kweli. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda hii ya Dar es Salaam wanakuwa salama, lakini tunawashukuru sana kwa dhati wananchi. Haya yote mafanikio yametokana na wananchi kusema hili ni kweli au hili sio kweli.